Tunda la RohoMtakatifu katika matunda 9 ni tunda la upole. Tunda la upole. Kwanza katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 fungu la 16, Biblia inasomeka, tazama na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Tazama na watuma katikati na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Hapa kuna kondoo, hapa kuna mbwa mwitu, lakini pia hapa kuna nyoka na hapa kuna njiwa. Sasa hili fungu lina mambo mengi, lakini natamani tu kushikilia kale ka kipande kanakohusiana na somo la leo. Iweni wapole kama njiwa. Iweni wapole kama njiwa. Upole unaozungumziwa hapa ni neno la Kiyunani ambalo linaitwa prates. Neno hili linarejea ile hali ya unyenyekevu au kuwa na huruma. Upole unaozungumziwa hapa ni ile hali ya kuwa unyenyekevu na kuwa na huruma. Lakini Yesu akalifaa akasema huu upole ambao anatupatia watoto wake wote ambao tunamfuata, ambaye anatupatia agizo la kufanya kwa wengine wanafunzi wake, anasema huu upole ufananishwe na wa njiwa. Kwa hiyo hauwezi ukawa na upole ambao Yesu anauhitaji pasipo kufahamu sifa za njiwa, kwa sababu upole ambao unatakikana kwetu ni upole ambao unaendana na sifa za ndege njiwa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walibahatika kufuga njiwa, na niliwafuga njiwa muda mrefu, na nilikuwa na njiwa wengi sana. Nilikuwa na njiwa wengi kiasi kwamba kuna wakati nilifikisha njiwa 400, na baada ya hapo sikujua nimefikisha njiwa wangapi. Yaani mwisho wa mimi kujua nina njiwa ni wakati nina njiwa 400. Kwa hiyo njiwa ni ndege ambao ninawafahamu kwa uzoefu kabisa, ambao ni uzoefu wangu ni wa mimi mwenyewe katika kuwafuga njiwa. Na wale ambao wamebahatika kuelewa njiwa au kufuga njiwa kama mimi, wataelewa baadhi ya sifa ambazo njiwa wanazo. Njiwa wana sifa 10 ambazo nimeziweza kuzibainisha. Hizi ni sifa common kwa sababu pia njiwa wapo aina nyingi nyingi, lakini hizi sifa 10 karibu kila aina ya njiwa inazo. Njiwa sifa yao ya kwanza kabisa, ndio sifa yao kubwa, ndio huo upole ambao Yesu anasema wanao, ambao ni unyenyekevu. Njiwa ni ndege ambao ni wanyenyekevu kuliko ndege wengine. Njiwa hawana usumbufu, ni wanyama asiye na vurugu kabisa. Kwa hiyo mfano wa upole na utulivu katika hali ngumu. Upole na utulivu wa njiwa upo hasa katika ule wakati mgumu. Hii ndiyo tabia ambayo inathibitishwa na inasisitizwa sana kwa maisha ya Mkristo ya kiroho kwamba tuwe wapole kama njiwa. Njiwa ni wanyama wasio na vurugu sana, ni wanyama ambao hawana kabisa vurugu, ni wanyama ambao wana upole ndani yao. Hiyo ni sifa ya kwanza kubwa ya njiwa. Sifa ya pili ya njiwa ambayo wako nayo, njiwa ni waaminifu. Njiwa ni waaminifu sana. Njiwa ni waaminifu, na uaminifu wao sasa, cha ajabu kikubwa kabisa, njiwa huishi kwa uaminifu hasa kwa mwenzi wake. Njiwa kwanza wanaoana.
Njiwa wanaoana kama wanadamu na saa nyingine wako zaidi yetu, kwa sababu njiwa wana ndoa moja, I mean. Njiwa wana ndoa moja. Kwa hiyo unakuta njiwa akishaolewa hawezi kuhusiana na njiwa mwingine. Njiwa akishaoa hawezi kuhusiana na njiwa mwingine. Njiwa wanatembea wawili wawili wakisha kuwa wameoana kwa uaminifu wote. Kwa hiyo njiwa wanatufundisha kuwa na uaminifu hata katikati ya mahusiano. Kumbuka hilo ndio linabeba upole. Yesu anatuomba tufanane na njiwa. Njiwa ni waaminifu hasa katika masuala ya mahusiano. Njiwa wana uaminifu. Lakini sifa ya tatu ya njiwa, njiwa ni kwamba wana tabia ya kujitolea. Na njiwa katika hii tabia yao kujitolea ni ile hali ambao wanajiweka wakfu kabisa katika familia zao. Na kwa mfano wazazi wanajitolea sana, wanahakikisha watoto wao wanapata ulinzi na huduma wanazozihitaji. Ukiona namna ambavyo njiwa wanahangaikia maisha yao kuanzia kutengeneza viota kwa ajili ya kushughulika na mambo ambayo yanapaswa kufanywa kwa kifamilia, namna ambavyo wataendelea kujitoa pamoja, wana umoja. Njiwa ndio ndege ambao wana umoja, wanatamia pamoja. Ndege wengine unaweza kukuta anatamia tu jike, kwa mfano kuku, lakini njiwa utakuta wanatamia wote wawili, wanajitoa wote kwa pamoja. Kwa hiyo wana hali ya kujitolea. Lakini sifa nyingine, njiwa wanakuwa wana hali ya amani. Njiwa wana hali daima ya amani, hasa ule wakati ambao una fujo, una vurugu, lakini njiwa huwa wanakuwa na amani kwa muda mrefu. Njiwa daima wana hali ya amani, na ukitaka ukosane na njiwa, sehemu ambayo ina fujo, haina utulivu, njiwa hawezi akakaa. Yaani njiwa hawezi kukaa sehemu ambayo haina utulivu. Yeye na sehemu yenye vurugu na nini sio sehemu yake. Njiwa ni sehemu yake nzuri ni ile ambayo haina migogoro, na hii tabia inaonyesha tabia ya kuepuka migogoro na kutafuta suluhu za amani katika maisha, kwa sababu njiwa anapenda sehemu ambayo ina utulivu. Lakini pia njiwa, jambo kubwa walionalo, wana uwezo wa kurudi nyumbani. Yaani njiwa anaweza akaruka kwa muda mrefu, lakini njiwa anarudi nyumbani. Katika wale njiwa zangu ambao nimewaambia, njiwa wangu mmoja ambaye alikuwa ni mkongwe, aliwahi kukaa kwa muda wa miaka 2. Aliishi maisha marefu sana kwa ndege njiwa kuishi miaka 2. Wakati fulani tu kuna mtu ambaye alitupatia hao njiwa wakati tunaanza kazi ya kufuga njiwa. Yeye aliishiwa njiwa na akatamani tena aanze kuanza kufuga njiwa, na hivyo tukampatia huyo njiwa. Tulipompatia kaenda akamfunga yale manyoya yake ili asiweze kuruka kwa muda wa kama wiki 2, kwa hiyo ili azoee yale mazingira. Sasa kutoka kwake kuja kwetu, nyumbani kwetu ni Kigera, alafu kwao ni Makoko. Kwao ni Makoko, ni watu wa Musoma wanaelewa hivyo, kina dada Neema nadhani unaweza ukaelewa hiyo. Ni distance kubwa sana. Yaani ni sehemu ya mbali sana, na amekaa wiki 2. Yule njiwa alirudi, yani siku alipopata uwezo wa kuruka, alirudi kutoka huko Makoko mpaka nyumbani Kigera. Alirudi kwa siku mbili. Sijui hapo katikati alipita wapi, alienda wapi, alitafutaje, lakini alirudi nyumbani kiasi kwamba yule jamaa ikabidi tumwambie sasa inatakiwa uchukue vinjiwa vidogo ili vikakae huko uanze upya kabisa. Njiwa wana uwezo wa kurudi nyumbani. Wana uwezo kabisa huo wa kurudi nyumbani. Njiwa sio ndege ambao wanatangatanga kama kanga. Wanaofuga kanga au ambao walishapata uzoefu wa kanga ni tabu. Kanga anaweza asijue kabisa na asiwe na utayari wa kurudi nyumbani, anaweza akakata juu ya bati hapo. Yaani hivyo ndio hivyo, kanga anaweza akapotea kabisa, lakini njiwa wana uwezo wa kurudi nyumbani. Na hii inafundisha nini kupitia njiwa? Inahusisha uaminifu wa kujua mahali pa kurudi. Na mahali pa kurudi tunaposema nyumbani, nyumbani kwa Mungu au kwa familia. Njiwa anatuonyesha umuhimu wa kurudi nyumbani, kwa maana moja kwa Mungu, lakini mbili kwa familia. Sifa kubwa nyingine ya njiwa, njiwa wana hekima. Ingawa njiwa ni wapole tumesema, lakini njiwa wana hekima kabisa. Njiwa pia wanaweza wakajulikana kwa kuwa na busara, wakijua jinsi ya kuepuka hatari na kuishi kwa uangalifu. Njiwa wana hekima, wana uwezo wa kujua kama tunapaswa kuilisema hili kwa akili ambayo inaweza ikaeleweka. Njiwa wana macho ya rohoni. Njiwa wana macho ya rohoni, wanaweza wakajua adui, wanaweza wakajua ishara za kiadui. Kwa mfano njiwa wanaweza wakasense harufu ya moto, vitu kama hivyo, kiasi kwamba wanaweza wakashtuka. Kwa hiyo wanakaa hekima fulani kiasi kwamba kanawasaidia kuepukana na mambo mengine mengine. Kwa hiyo pamoja na ule upole walionao, lakini pia ni wanyama ambao wana hekima na nini ambao inawasaidia kuwa na mambo yaliyo bora. Lakini pia sifa nyingine ya njiwa, wana uvumilivu ndani yake, wanajulikana kwa subira, na hasa pale wakati ambapo wanakuwa wanatunza watoto wao, pale ambapo wanalisha watoto wao. Niliwaambia wanahatamia wote wawili watoto wao, haitoshei tu hapo, njiwa huwa wanalisha yale makinda kwa muda mrefu. Njiwa wanahatamia wiki mbili, baada ya wiki mbili wale watoto tena wanaweza wakawalisha hata kwa wiki tatu mpaka wale watoto watakapokomaa. Kwa hiyo saa nyingine inategemeana, kuna makinda mengine huwa yana kama yanadeka, tunaweza tukasema hivyo, yakakaa muda mrefu yasiweze kula vizuri, ya kile yakawa yanatembea na nini, lakini wataendelea kuyavumilia, watayalisha. Wakati fulani nilikuwa nikiona hili jambo la uvumilivu, njiwa wameshaanza kusomba tena majani mengine, kuanza kujiandaa tena kutaga, na wameanza sasa kutaga na kuatamia, lakini yale makinda hayawezi kula vizuri, lakini wanakuwa wakijitahidi kuyapenda makinda yao na kuyalisha mpaka yatakapokuwa yamekomaa na wameridhika ya kwamba sasa yanaweza kuendelea na maisha. Ndio pale ambapo njiwa wanayaacha makinda yao. Utagundua hili jambo linafundisha hata uvumilivu wakati wa malezi na kutochoka kutunza watoto. Kwa hiyo njiwa, hili ni jambo kubwa sana ambalo njiwa wako nao. Lakini pia njiwa wana amani. Kumbuka uaminifu na amani, haya pia ni matunda ya RohoMtakatifu yenyewe ambayo yanajitegemea. Njiwa ana tabia ya kuishi kwa amani na ndege wengine. Njiwa ni mnyama ambaye hagombani na ndege mwingine. Huo ni upekee wa njiwa walionao. Njiwa hawezi kugombana na kuku, njiwa hawezi kugombana na mwewe, njiwa hagombani na mnyama mwingine. Yaani Ndege wengine hawawezi kuwa disturb njiwa na wala njiwa hawawezi kuwasumbua njiwa. Huo ni upekee walionao. Kwa hiyo wana amani sana. Hii tabia ni tabia ambayo inatoa mfano mzuri wa jinsi ya kuishi na watu wa aina tofauti tofauti vyema kwa pamoja na kuelewana pasipo kusumbuana. Lakini pia njiwa wana sifa ya uaminifu wa kiota. Tunasema uaminifu wa kiota. Njiwa anapenda kurudi kwenye kiota chake mara kwa mara hata baada ya kuruka mbali. Kuna ile kurudi kwenye mazingira yake, ile ndiyo ambayo nilitoa mfano ule wa yule njiwa aliyorudi. Lakini hii ni ile hali ya kupenda kurudi pale katika kwenye kiota hata baada ya kuruka mbali. Lakini hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha uaminifu na shukrani kwa mahali pao, sehemu walionayo. Hii inaonyesha ule uaminifu wa kufurahia kizuri na kile ambacho unacho, kiwe ni kidogo, lakini kufurahia kile ulichonacho. Kwa sababu njiwa, cha ajabu, njiwa anakaa kwenye kiota chake. Huwezi kukuta njiwa ameenda kwa watu wengine. Kuna yale mabanda ya njiwa ambao watu tunatengeneza vyumba vingine vingine, njiwa hawezi kukaa kwenye kibanda cha mtu mwingine. Njiwa atakaa kwenye kibanda chake na kile cha kwake kitamfurahisha na ataendelea kukaa hapo. Anatufundisha pia katabia kazuri ka kufurahia hata na kuwa na shukrani kwa mahali ulipo, kwa nafasi ulionayo, kwa kile ulichonacho. Lakini pia sifa kubwa kubwa sana, kubwa sana ya njiwa. Njiwa wanajulikana kwa sifa kubwa sana ya usafi. Njiwa ndiye ndege ambaye ni msafi, ni msafi, ni msafi wa nje. Ukiwa unafuga njiwa au mahali popote ambapo njiwa wanajifuga, lazima kuwe kuna maji. Hili hata kwa bata. Bata wanakaa kwenye maji, lakini bata hawana usafi japo wanakaa kwenye maji. Lakini njiwa ni wasafi, wanaoga. Njiwa anaoga kila siku, labda tu wakose maji, lakini njiwa anaoga kila siku. Tena wakihakikisha manyoya yao yanakuwa safi, wanajianika na manyoya yao ambayo yameyaosha, wanapendeza mara kwa mara. Njiwa ni mara chache sana utamkuta njiwa ni mchafu, tena ule wakati wa malezi ya kulisha makinda. Kwa uchache sana utamkuta amechafuka, hapo unakuta ametoka kwenye kulisha makinda. Na kama akiwa analisha ile wakati wa jioni, akishamaliza kulisha, kabla hajaenda kupumzika, ataenda kuoga, alafu atajianika kile kijua cha jioni kitakapoisha, ndio kinaishia na yeye na anaenda kulala. Njiwa ni wasafi, na huu usafi ambao wako nao, tumeangalia hizo sifa zote zikiwa ni kama sifa za ndani, lakini pia ni wasafi wa nje. Lakini sasa hii sifa ya usafi ndio inatufundisha juu ya umuhimu wa kuwa na maisha safi ya kimwili na ya kiroho. Na ndio maana tukasisitizwa katika maandiko, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, yaani kusuka nywele, kuvalia mavazi, lakini mjipambe na kwa ndani. Kwa hiyo pamoja na kuwa wanadhifu kwa nje, hata ndani pia tuwe wasafi. Njiwa ana hizi sifa 10 ambazo nimekupatia asubuhi ya leo, na hizo zote ndio zinaingia kwenye ule upole, upole, utulivu, unyenyekevu, uwezo wa kujifanya. Una uwezo wa kujibu lakini haujibu. Kwa maana nzuri tu, kuwepo na amani, kusiwepo na makuu, ni tunda la RohoMtakatifu. Yesu anasema tuweni wapole kama njiwa. Katika kitabu cha Mwanzo, Nuhu alituma ndege wa aina mbili, akiwepo njiwa. Njiwa alimtuma mara mbili. Ndiyo mara ya kwanza njiwa anaonekana kwenye Biblia. Alimtumia mara mbili. Kunguru alimtumia mara moja. Nuhu alikuwa interested sana kumtumia njiwa kwa sababu njiwa alionyesha kitu kikubwa cha pekee ambacho nimekisema, kurudi nyumbani. Njiwa alikuwa anarudi nyumbani ambapo ni kwenye safina. Akienda kule alikotumwa, anaangalia hali ya hewa ikiwa ni mbaya, anarudi moja kwa moja mpaka kwa Nuhu. Nuhu anamchukua, anamweka ndani. Anamtuma tena, anaenda moja kwa moja, anafanikiwa, anaona kuna hali nzuri, anachuma jani, anarudi moja kwa moja, anamuonyesha Nuhu. Wakati kunguru alipokuwa akitumwa, anaenda anajitafutia mambo yake. Njiwa alipotumwa, wakati hali ni mbaya, alirudi moja kwa moja mpaka kwa Nuhu. Alipotumwa hali ni nzuri, alirudi moja kwa moja mpaka kwa Nuhu. Nini cha kujifunza kuhusiana na njiwa? Katikati ya magumu, katikati ya changamoto, rudi kwa Mungu. Katikati ya kufanikiwa, katikati ya baraka, rudi kwa Mungu. Iwe jua, iwe mvua, iwe kwenye milima, iwe kwenye mabonde, rudi kwa Mungu. Kunguru alikuwa anarudi saa nyingine kwenye safina, ila arudi kwa Nuhu. Si mnajua safina linawakilisha kanisa? Kuna watu wanaenda makanisani ila hawaendi kwa mwenye safina. Njiwa hakuwahi kurudi safinani, alienda moja kwa moja mpaka kwa Nuhu. Kuna watu wanaamini katika kutulia makanisani ila hawatulii kwa mwenye kanisa. Njiwa anatufundisha nini? Unapoenda kwenye safina, uende kwa mwenye safina, uende moja kwa moja kwa Yesu Kristo. Na hilo ndio neno la Bwana, iweni wapole kama njiwa. Mwezi huu wa 9 katika matunda ya Roho yake Mtakatifu tumeangalia uaminifu, tukawe waaminifu kama njiwa. Tumeangalia utulivu, tukawe watulivu kama njiwa. Tumeangalia amani, tukawe wenye amani kama njiwa. Tumeangalia kujitolea, kajitolee kama njiwa. Tumeangalia uwezo wa kurudi katika miguu ya Mungu, iwe kwa kushindwa, iwe kwa kufaulu, turudi miguuni pa Mungu. Tumeangalia hekima, Mungu atupatie hekima makazini. Tumeangalia hekima, Mungu atupatie hekima kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Mungu atupatie hekima kila mahali.
Tumeangalia njiwa walivyo na uvumilivu, hasa katika malezi na matunzo ya watoto wao. Mungu atupatie hekima tunapofanya matunzo na malezi kama wazazi. Mungu atupatie uvumilivu katika masomo. Tumeangalia uaminifu wa kiota, kupenda na kustahilia na kufurahia kwa vichache ambavyo tuko navyo, kuridhika na vya kwetu kuliko kutolea macho vya watu wengine. Mungu atupatie tabia hii ya upole. Mungu atupatie sifa kubwa ya njiwa kuwa wasafi, sio wasafi tu wa nje, lakini pia wasafi wa ndani. Mungu atupatie upole wa njiwa, na hilo ndio neno la Bwana. Mungu na atubariki. Moja kwa moja tutaenda kuomba. Iwapo hujachukua jina la mtu kabla sijaenda kuomba, chukua majina ya watu watatu utakaoenda kuombea wiki hii. Chukua majina ya watu watatu utakaoenda kuombea wiki hii, na wote tumepata, kwa maana nitakapokuwa nikiona chats zinapanda zaidi, moyo wangu utashukuru kwamba wote tumepata. Ninaamini kila mmoja amepata watu watatu wa kuombea wiki hii. Tuamini na kuomba. Rafiki yangu na baba yetu, ninakushukuru kwa sababu kila siku umeendelea kuuisha tabia yangu kutoka katika giza na kuwa katika nuru. Kila siku umeendelea kunikuza kufaa kuendelea kuibeba identity ya kuwa mwana wako. Nakushukuru Yesu. Asante kwa sababu ya kunitengeneza kupitia neno lako takatifu na kupitia sauti yako ambayo imekuwa ikisema nami kwa njia zako elfu. Asante kwa sababu ni tamanio langu watoto wako wakakue kama vile mimi ambavyo umenikuza. Na hivyo Mungu, ninaombea neema ambayo umenipatia mimi na wao wapatie pia. Haya yote ambayo umeyaweka ndani yangu yakaishi na kwao pia. Neema ambayo umenipatia kama zawadi vikaishi na kwao pia. Leo Mungu, ninaombea baraka za tofauti, vitu ambavyo umenibariki, neema ambazo umenipatia, sifa nzuri ambazo umenipatia, bahati ambazo umenipatia, uwezo ambao umenipatia, mamlaka ambayo umenipatia, kila kitu chema ambacho umenipatia, ninawaombea watoto wako wapatie pia. Wapatie pia urefu na ukubwa ambao umenipatia, na wao pia wapatie watoto wako. Yaliyo mema yote watoto wako ninawaambukiza Bwana, ninaruhusu uwapatie na wao pia. Kama kuna jambo ambalo umenipatia hujawapatia, Mungu wapatie, twende nao pamoja, na Roho yako Mtakatifu akaendelee kuambatana pamoja. Jinsi ambavyo ninakuelewa Mungu, ninaomba hata ili na wao uwapatie sawasawa na ambavyo mimi ninakuelewa, ili tukatembee pamoja na jina lako takatifu likaendelee kutukuzwa. Sasa Bwana, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wenye mahitaji maalum asubuhi ya leo, iwe ni jambo lolote la kupambana na hatia mbalimbali za dhambi, patie ushindi, watangazie ushindi wa asubuhi siku ya leo, waanze mianzo mipya, waanze mianzo mipya katika wewe. Iwe ni hitaji maalum Bwana, watoto wako wanaweza wakahisi wamepungukiwa na uwepo wako, waonyeshe uko pamoja nao, sio tu kuwaonyesha, wauone uwezo wao ambao sio uwezo wa kawaida kutoka kwao. Wako watoto wako wana prayer points mbalimbali nyingine za ndani kabisa mioyo yao. Mungu, ziwe na majibu hata baada ya maombi haya, majibu yaonekane, mambo yao yafunguliwe, vilivyofungwa na mwovu shetani kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa jina la Yesu lete ushindi na utukufu wako ukawe ni mwingi. Ambao wanaumwa magonjwa mbalimbali ya kiroho, ya kimwili, ya kihisia, ya kiuchumi, ya kijamii, ponye kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, jina lenye ushindi, ambalo hilo lilibeba madhaa yetu yote, na kwa kupiga kwako Yesu Kristo sisi tumepona. Tuweke huru katika matatizo yetu mbalimbali. Neema yako itupatie wiki yenye ushindi, hata ikaendelee kutengeneza alama njema kwa kila mmoja wetu, na hatimaye tuendelee kusema Yehova umetupigania. Bwana umetusihi tuendelee kupendana, na sisi tutaendelea kuwataja ndugu zetu katika kiti chako cha enzi. Sikia maombi yao, watendee sawasawa na utukufu wa jina lako. Asante, tupatie neema ya kufurahia maisha tunapokungoja mara ya pili na tunapokusubiri ahadi yako hii mara ya pili. Tupatie uwezo wa kuwa na furaha, tupatie uwezo wa kuwa na amani, tupatie uwezo wa kuponywa, tupatie uwezo wa kutajirika, tupatie uwezo wa kuwa na tabia njema. Tuwe mabalozi wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Tuwe na wiki nzuri na mpya yenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibuni tena siku ya kesho kwa ajili ya siku ya kutafuta uso wa Mungu kupitia riziki zetu. Mungu na atubariki.